Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limesema linawashikilia wanachama wa Chadema ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe, Joseph Osman Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Pasco Yohana Haonga, mbunge mstaafu Chadema Mbozi Mlowo, Mdude Mparuka Nyagali, Apolinari Boniface Margwe, afisa habari Chadema na Adam Hassan Kasekwa, mlinzi wa mwenyekiti wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul, afisa wa Chadema kanda ya Nyasa Mbeya, Kevin Kenneth Ndabila, afisa habari kanda ya Nyasa mkazi wa Mbeya, Michael Lyson Msongole, mwenyekiti Chadema wilaya Mbozi Mlowo, Mohamed Abdullah Lingwanya, mlinzi wa Mbowe mkazi wa Dar es Salaam, Alfani Hassani Mbire, mlinzi wa Mbowe na Ezekia Elia Zambi, mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Tukio hilo limetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe Novemba 22, 2024 kwa maana ya leo majira ya saa 4 dakika 30 asubuhi baada ya chama cha Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo hawakupangiwa, na ndipo askari waliwapa amri ya kutawanyika, lakini walikaidi na askari wakaamua kuwatawanya kwa nguvu. Ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na kwa sasa wanaendelea na matibabu hospitali ya wilaya ya Mbozi. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linatoa wito na kusisitiza kwa viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaepukika kwa kufuata taratibu, ili jeshi la polisi waweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Taarifa hii imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Augustine Senga, ambapo amehitimisha kwa kusema, nitoe rai na mnukuu, nitoe tahadhari kwa wananchi pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, na mtu yeyote ambaye atakiuka jeshi la polisi alitosita kuchukua hatua, kwani vitendo kama hivyo ni kuvunja sheria ili kuvuruga amani, utulivu na usalama katika kampeni zinazoendelea katika mkoa wetu wa Songwe. Mwisho wa kunukuu. Mimi ni Bakari Chijumba.